Karibu kwenye Trend za 257 Burundi, zikiletwa kwako na Mr. Celeb.
Baada ya stori ambayo tuliyokuwekea iliyokuwa inahusu ujio wa mwanamuziki kutoka nchini Uganda maarufu kama Dr. Jose Chameleone iliyotangazwa na mmiliki wa kampuni ya Crystal ambaye ni DJ Paulin, pale ambapo ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa mmiliki wa kampuni ya Trust Nobody ambaye ni Wanda Boy the Hero ameamua kumwandikia ujumbe mmiliki wa kampuni hiyo ya Crystal ambaye ni DJ Paulin kwenye ukurasa wake wa Instagram, pale ambapo ameshare picture ya DJ Paulin kisha na kuambatanisha na ujumbe usemao hivi: DJ Paulin, wewe ni baba yangu mkwe, but when it come about Burundian music industry, ubaba mkwe tunaweka kwanza pembeni ili tukosoane kidogo. Mzee baba, hivi before mtumie Jose Chameleone pesa za deposit, ulijifikiria mara ngapi kuhusu vijana wako wa Burundi ambao kila kukicha wanaachia nyimbo ambazo haziwapi income yoyote because there is no shows in Burundi? Beside that, dunia nzima hali ni mbaya, uchumi wa nchi zote duniani uko affected because of COVID-19. Kila raia anajifunga kwao, that's why hata Tanzania hauoni shows zikiwa nyingi. Sasa kwa nini na sisi wa Burundi tusijifungi kwetu na hizo pesa utakazomlipa Jose Chameleone usikusanye wasanii ambao wanafanya vizuri kwa sasa ukawapa ndogo ndogo wakakujezia hiyo show hadi ulete msanii kutoka nje ndo tutajua kwamba uko best event organizer na kuweka alama ya kuuliza. Ama ndo ule msemo wa nabii hana heshima kwao ndo unaoutumia. How come nchi za nje zitawapa value wa Burundi while sisi wenyewe wa Burundi hatujipi value na kusamanisha vya kwetu, na kuweka alama ya kuuliza. Na huyo msanii unayemleta anakuja kuwaimbia wa baba zetu na mama zetu kwa kuwa nyimbo zake ni za zama za wazazi wetu, na wazazi wetu siku hizi hawaruki nyoka tena. Let the time goes with the time. Big bro, support wanamuziki wa Burundi wako vizuri, watosha kuwafanya wa Burundi kufurahi na nyimbo zao. Fikiria mara mbili kaka, kabla hayajakukuta yaliyomkuta mwanamuziki Alikiba. Kisha na kumalizia na kuweka hashtag ya welcome to Burundi na kuweka tena chini hashtag ya freedom of speech kwa maana ya uhuru wa kuongea, na chini tena kuweka hashtag nyingine ya uzalendo na hashtag ya mwisho ikiwa ni hashtag ya kirazira kwa maana ya inakatazwa. Hiki ndicho alichomwandikia mmiliki wa kampuni ya Crystal ambaye ni DJ Paulin kuonyesha kuwa hajapenda kumuitisha mwanamuziki Dr. Jose Chameleone. Angeliwakusanya wanamuziki wanaofanya vizuri nchini Burundi kisha wakaweza kutoa burudani kwa wa Burundi kwa ajili ya kusherehekea miaka hiyo 8. Una mtazamo gani mwana SNS? Unaungana na hiki ambacho alichokiandika mwanamuziki Wanda Boy the Hero? Tueleze kwenye uwanja wa comment kisha usubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.